When Nakuru District ex-freedom fighters Ndefo got the Engashura land from former president, the late Mzee Jomo Kenyatta, after independence, they never foresaw a situation where they would be having land ownership tussles being heard in court. The auspicious Bahati Kabatini block, which is several kilometers from Nakuru CBD, has seen several land cases since 2000 till date. The prolonged court cases have presented loopholes which has allowed multiple sales of the land on the Menengai slopes and brought about aspects of development lag. 63-year-old Gathungu Mungai knows this all too well. According to him, not owning a title deed made it easy for his ex-wife to rob him of his land.
Ilikuwa kitu tu 2020 wakati wa Januari hapo. Hapo ndio alikuja akachukua makaratasi na akaenda nayo na akaenda huko kwa Ndefo na wakageuza hizo makaratasi. Kabla hiyo ifike, mimi mwenyewe wakati makaratasi yangu ilichukuliwa, mimi nilichukua miguu yangu nikaenda kwa ile kampuni, nikakuta hawa wazee, na vile nilikuta hawa wazee nikawa introduce, nikawaambia ya kwamba barua yangu bibi yangu amechukua na ameifisha. Wakati nilimuuliza, aliniambia usithubutu kuingia hiyo plot, hiyo plot nimeuza na nimemuuzia mjeshi. Kwa hivyo hiyo plot si yako, plot yako iko Njoro. Ai, nikasikia kitu hapa imeninyonga na nikasikia uchungu mwingi sana kujua ya kwamba mimi mwenyewe niliipeleka kwa Ndefo na wale watu wakasema plot yangu wataweka question, na pia sasa imetolewa question bila mimi kujua. Kwani imekuwaje mimi nikae na barua yangu ya shamba miaka 10 na huyu mwanamke hakukuwa anajua barua ziko wapi, juu nilikuwa nikijua hiyo mtego ndio alikuwa nayo. Saa ile ameishika tu kwa mwezi mmoja, hata haijaisha, ploti imeuzwa.
He notes that while buying the land, he was not made aware of any ongoing court case and he had been told that the titles will be processed soon.
Ilikuwa allotment hata view hazikukuwa title. Ni ile mabarua tu ilikuwa ya kuonyeshana wewe mwenyewe umenunua plot.
13 years later, he's still waiting. More unfortunate, without any documents to his land. Indeed, there have been several suits concerning the Bahati Kabatini block, one of 3798 and that of 1/3799. When Ndefo Limited is seeking cancellation of the titles they say were acquired unlawfully by 149 individuals whom they have sued in this suit. The legal counsel, Mr. Waiganjo Mwangi, representing Ndefo in their suits, explains to Mtaa Wangu why the land buying company has not been able to deliver title deeds to its members.
This case was due for hearing this October, so from 16th, 17th and 18th of October this year. Unfortunately, we were not able to proceed with the hearing because the one of the defendants instructed advocates very late, and for that reason, the court adjourned the case to enable that particular party prepare for the hearing. So this matter will be proceeding to full hearing in October 2024.
Violet Kagea is another resident who suffers for not owning a title deed to her two parcels of land. Sadly, she says the allotment letter she holds in her hand has been declared fake by the Ndefo officials. The mother of 10 now stands to be evicted from the land she bought in 2003.
Nilikuja huku kutafuta ploti mwaka wa 2001, tukaingia kukaa huku 2003. Tulipatana na huyu mzee alikuwa anaitwa Samuel Karanja ama Buda, ndio aliweza kutuuzia hizi ploti. Kufika 2020 kuna mwenye amejitokeza na wale wazee wa Ndefo wa ofisi kusema tena tuhame, hii ploti si yetu. Kukawa na mwenye amekuja na makaratasi, tukawa tumesumbuliwa kabisa. Lakini sasa harakati hizo mzee akagonjeka, nafikiri alishikwa na heart attack, stress, mzee akapumzika.
Ms. Kagea says her husband passed on, leaving the fight for their land on her hands, a burden she says is too heavy to bear.
Mzee alipopumzika tukazika. Niliporudi na watoto kutoka nyumbani, hawa wazee wa ofisi wa Ndefo walikuja, hata mimi mwenyewe sikukuwa, walikuta watoto wakakata hii plot, wakaonyesha watoto, wakaambiwa sasa Ploti yetu inatoka hapa na inafika hapa, lakini sasa makaratasi hawanipei, wanarudi kuniitisha 45,000 upya, ambapo hii ploti nilikuwa nainunua na 40,000 kwa huyo Samuel Karanja.
Hawa makampuni wa land waingililie hii maneno, ni kwa sababu mimi mwenyewe ninaona wale wazee wako pale watamaliza watu. Ni kwa sababu wana hata saa hii wakienda waangalie kaploti wanaona hakana mtu. Hawa wanakuja wanauza hiyo ploti, hata hawataki kujua ni ya nani.
Responding to the accusations made on the company, Ndefo's secretary Charles Rongo says the said allegations have not been brought to his attention.
With me, I'm very, very green about that. I don't understand what she's talking about. For we don't have such a claim. Now, if she has any, let her come together with you in this office.
Moses Kuria is a son who says he has inherited generational struggle of getting the rightful title deeds to the land they own. He watched as his father took up the mantle of following on the court case from his grandmother, and now the task is on him to follow up on their land's title deed issue.
Juhudi zetu za kutafuta haki zinagonga mwamba pale ambapo tunaambiwa kuna kesi ambazo ziko pending kotini, lakini inatushangaza sana kupata kesi inaenda zaidi ya miaka 10, miaka 20, tukiwa tu tungali tunatafuta haki. Na inaonekana hii ni kama imekuwa sasa ni kama generational struggle.
As more than 6,000 families stand at a loss of not properly utilizing their land, a committee of third parties affected by lack of title deeds was formed, led by Daniel Mwangi.
Imetusumbua sana kwa sababu hata kuna investors wengi wenye wangetaka kuinvest huku, lakini kwa sababu mtu investment yenye anataka kuweka huku labda hataweza kusave pesa ndio akuje ya develop. Kuna pesa ingine unaendaga unakopa loan kwa bank. Sasa stakabadhi yenye tuko nayo haiwezi kuruhusu kwenda kwa bank na upewe loan ndio kuja udevelop.
Their quest is to get the rightful owners of these parcels on Menengai slopes issued with a shareholder certificate to curb the issue of double allocation before their dream of getting a title deed becomes a reality.
Mahali tumefika ni serikali ione watu wenye wameinvest kwa hii mlima na mali yenye imeinvestiwa kwa hii mlima na rika yenye imeinvest kwa hii mlima, kwa sababu si matajiri, ni wale hustlers wenye serikali inasema inataka kusaidia. Juu sasa hata tumepatizwa hizi ploti zinaitagwa ploti za hawkers, kwa sababu wanajua ni ya wale watu hawajiwezi sana.
Ah, sana sana, kwa sababu hapa si unaona huyu wamejenga na mawe, hawa wengine wamejenga na mawe. Mimi ninakaaga tu kwa sababu hata sijui ni mambo gani ilifanyika huku. Mimi hata unaona sasa, hata ninashidagwa, sijui kesi hii itatokea wapi, itamalizia wapi. Hata kama ni kujenga, hata ni kusema nitajenga, ninakuwa na
The delay in the judicial system has continued to act as fodder that gives room for corruption to thrive in the land sector. One question remains, is there an end to this? Purity Kinuthia for Nakuru Mtaa Wangu.